Wote ambao mnasikiza Dr. Wilson Swahili Channel, nataka nirudishe shukurani kwa Mungu ambaye ametupa nafasi na usafiri mzuri kutoka upande wa Tanzania na kurudi Kenya. Jambo la pili, napongeza sana timu ile ambayo ilipangia mikutano wenye tumekuwa nao katika mji wa Dar es Salaam katika sehemu za Kibaha. Ile timu ya Donisia, mama mchungaji pamoja na mumewe mchungaji na kikundi cha mwinjilisti Laban kutoka Mbeya na katibu George pamoja na Joel, ambaye mumehusika sana katika mipangilio hiyo. Wamama wote, wote mliohusika, wandugu wote katika mji huo wa Tanzania, nchi hiyo ya Tanzania, nawapongeza sana kwa kusababisha hiyo semina ikafanyika vile imekuwa. Kwa kusema kweli, furaha yenu imepita furaha zote ambazo nimekutana nazo katika mikutano hiyo. Nimefanya, kumbuka, nimefanya semina kama hiyo Nigeria, nimefanya Ghana, nimefanya Kenya katika mji wa Nairobi, na nimefanya katika Uganda na mataifa mengine. Lakini nataka kuorodesha kwamba shukurani zangu pia zinarudi kwenu wa Tanzania wote ambao mmekuja katika hiyo semina, mliojitahidi. Watu wametoka Malawi, watu wametoka Msumbiji, watu wametoka Mbeya, mikoa ya Mwanza, Arusha, sehemu nyingi, Morogoro, Iringa, watu wametoka kila sehemu wakiingia pale katika hiyo semina. Mungu haokoi kwa wingi wala uchache, lakini kwa sababu mmejitolea, ninaamini ya kwamba kuna jambo ambalo si la kawaida litatendeka kwenu, ambalo litakuwa ni jambo bora sana, litakuwa ni jambo jema. Nataka nimshukuru Mungu kwenu. Mungu awabariki. Tumefika upande wa Kenya, tuko salama na tumefanikishwa kuingia mjini Mombasa. Asante. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili yenu wote watazamaji wa Dr. Wilson Swahili Channel, wale mlioniombea. Najua Wakenya wengi mmeniombea pale ninapoenda ile safari, na wengi mmetazama, pengine mmetaka kutazama video zile vile kulivyokuwa. This time hatujaweza kurekodi vizuri, lakini nitawarushia maushuhuda za watu vile walivyoweza kuzungumza wakati semina ile inaendelea na vile ilikwisha. Mungu atawatenda mema. Ila kwa hii video ninaweka mambo muhimu sana ya kuweza kuwasaidia kutoka katika eneo la misukosuko ya madeni, kutoka katika misukosuko ya madeni. So kama unasumbuliwa na madeni na wewe ni Mkristo, wewe ni mtu ambao unamwamini Mungu na wewe ni mtu ambao unamcha Mungu, basi nataka nikupatie siri moja kubwa ambayo itakusaidia kunyanyuka kutoka katika vifungo vya madeni na ufukara wa kulemazwa katika roho za kimadeni. Maandiko inasema katika kitabu kile cha Zaburi 27, abegi 22 mstari ule wa 7. Maandiko inasema, nitasoma kwa Kizungu alafu tutatafsiri, tutaendelea kuongea kwa Kiswahili. The rich rules over the poor and the borrower is a slave of the lender. Now, hii verse inaonyesha ya kwamba mtu ambaye anakopesha anakuwa ni mtawala wa yule ambaye anakopeshwa. Na sasa yule ambaye anayekopa anakuwa ni mtumwa kwa yule ambaye amekopa. Hii ni maneno, maandiko makubwa sana yenye uwezo ambayo unaweza kuomba Mungu akuondoe katika utumwa wa kuwa mtu wa madeni. Madeni inamfanya mtu anakosa uwezo wa kujisimamia, anasimamiwa na yule ambaye aliyemkopesha. Hivyo ndivyo ilo andiko linasema. Unaelewa? Ilo andiko linasema vile, nasema kwamba Mwenye kukopesha anakuwa ni mwenye utawala juu ya mwenye kukopa. Waibrania 13 mstari ule tutaangalia mstari ule wa sita na wa tano wa sita inasema, we all chase contentment, it is that elusive thing we chase to fill void, making easy to mistake greedy for dreams when we live only for. Sasa hii inasema keep your life free from love of money. Yani inakataa tusiwe watu wa kupenda fedha. Ni mafundisho ambayo inaweza kutusaidia kuepuka mitego ya madeni. Unataka kununua vitu ambavyo hujafikia viwango vya hiyo vitu. Unataka kuishi maisha ambayo hujafikia, hujawezeshwa. Unataka kutembea katika viwango ambavyo hujawezeshwa. Unataka kuvaa mavazi ambayo bado yako juu kulingana na mapato yako. Unapata 100,000 hela ya Tanzania ama hela ya Kenya 100,000, na unaishi kwa nyumba ya 70,000 kwa mwezi, unalipa 70,000. Hiyo ni makosa, itakupeleka kwa maisha ya madeni. Kuna viwango vya kila aina vya maisha. Ni vizuri kuelewa ya kwamba tamaa ya mali na tamaa ya dunia hii inaweza kusukuma kuishi katika roho za madeni kwa muda mrefu. Unataka kufanya vitu ambavyo vinashinda uwezo wa kimapato yako. Ni vizuri angalia mapato yako, pima mapato yako vile yanaingia, pima biashara yako inaingiza vipi, pima uwezo wako wa kifedha unaingiza vipi. Ndipo unaweza kusaidika kuweza kujua ni wapi unatakikana kukopa na ni kiasi gani unatakikana kukopa. Ila kwamba maandiko, Mungu anahimiza sana tusiwe watu wa madeni, maana deni lengo lake ni kukunyanyaza na kukufanya kuwa mtumwa. Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haya mambo yote yatazidishwa. Kama Mungu akitusaidia, wapendwa, tunaweza kutoka katika roho ya madeni kabisa. Tunaweza kutoka katika roho ya madeni na tukifuata neno lake. Unajua kuna mahali ameahidi, anasema na nyinyi mtakuwa vichwa wala si mikia. Asema utakuwa wa kwanza wala si wa mwisho, nanyi mtakopesha wala ninyi hamtakopa. Hiyo ndiyo matamanio ya Mungu. Hapo ndiyo mahali ambapo tunafaa tukae. Basi yeyote ambaye anapenda pesa na anafuatilia, anaweza fanya jambo lolote ili apate pesa. Basi huyo mtu anaweza kwenda kiasi ya kwamba kukopa hata madeni, na madeni yanaweza kukulemea na ukawa mtumwa baadaye wa kuishi maisha ya kuelekezwa na watu waliokukopesha. Mungu akusaidie kuvunja roho ya madeni na utoke ndani, ikiwa moyo wako utaridhika na mahali ulipo na kile uko nacho, na ujifunze kutumia kile ulicho nacho vizuri ili kupata kile ambacho unahitaji. Maana kifunguo cha kile ambacho unahitaji ni kile uko nacho. Kifunguo cha kule ambapo unataka kwenda ni mahali ulipo. Kama utatumia mahali ulipo vizuri, mahali unaenda utafika. Kama ukitumia kile kiko mikononi vizuri, basi kila ambacho unahitaji kitakuja kwako. Mungu akujalie mwanangu, Mungu akujalie mtu wa Mungu kuishi maisha ambayo inaweza kufanya usiwe mtu wa kufanya madeni, kwamba ukajenga nyumba lazima utaijenga kwa madeni. Kama utaendesha gari litakuwa kwa madeni. Kama utavaa nguo itakuwa ni kwa madeni. Kama utafanya shopping ya watoto ama ulipie shule, itabidi ukope ndio ulipe kwa shule watoto wasome. Hiyo maisha si mazuri. Na mimi naitwa Daktari Wilson Tayo, niko na neema ya kukusaidia hapa kwamba kwa pitia kwa njia hii na maarifa haya utaweza kutoka kwa madeni. Mungu akubariki na Mungu akutoe katika roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante, tukutane kwa video inayofuata.